Kwa jina naitwa Aziza Maliki. Naona leo umefika ugeni na ugeni na sisi tumeupokea, lakini tuna yetu tunataka tuyaongee. Tuna miaka mitano tunaisha maisha ya ziki. Ukilima leo, kesho wanaingiza ng'ombe wanalisha. Unaponiona nimeshika hizi ni karatasi za polisi, tunalishiwa paka mpunga wa kuvuna. Lakini unapoenda utahangaika hata miaka mitatu, mwisho utapinduliwa kesi, kilimisi kesi, unataka ukae ndani utete, hauna chochote, wakati wewe ndio umekulishia mpunga wako. Na uongozi unaenda kukagua shamba lile, ule ule ni uongozi wa kijiji unauita, mimi ni wafugaji wapo shambani kwangu wanakula mpunga. Na shangaa kesi ile ile hakimu anakuja kuhukumu, anasema hauna ushahidi. Hawa niliwaita kumbe wa nini? Kaja mwenyekiti wa kitongoji, kashuhudia. Nimetoka nimeenda kwa mtendaji kata, nimepewa barua niende kijiji cha Uponda waliopokea ng'ombe ukihusu Mkengeni. Nimepokelewa, nikachukua mtu mmoja nikaenda naye paka kule kwenye shamba. Na ng'ombe tumewakuta humo, anapiga simu kwa mtendaji, akiwa mtendaji huyu wa kwetu moto moto. Bwana, nimekuja huku sikuja kwa hakiki tu, na ng'ombe wapo humu shambani wanamalizia kula. Lakini kesi hii imeenda mahakamani haina ushahidi kama wanavyosema wafugaji. Tumeelewa. Serikali yote ipo nini? Mkononi mwao. Paka jana mimi nipo shamba ndu tunapanda, sichoki. Nitachoka nitanichokea nani? Na kazi yangu kulima, sikusoma. Napanda, anakuja mchungaji na ng'ombe wake. Kuja Kiswahili anachokuja kunambia, mimi namwambia usipitishe humu, mimi ndo napanda. Anasema wewe unataka nikufanye kama mwenyekiti? Mimi ndo niliompiga mwenyekiti. Kama unakitaka kukiona na wewe nitakupiga hapa. Nikamwambia kuna nini hapa uingizi hao ng'ombe? Kwa hapa uingizi kwa kweli wakatoka wakaenda katika shamba lingine, siwezi kwenda kufuata, wanalisha. Hivyo kwa hii serikali hii sisi inatusaidia nini? Sisi tunatumika tukiwa wakati wa kula. Ndo tunatakiwa sisi wananchi tukapige kula. Lakini ile serikali yenyewe kutusaidia sisi kama tuna majambo yetu haitusaidii, tunaishi vipi?
Mimi niliyosimama hapa Mwanahamisi Omari Njiwa. Mimi nashukuru sana, maana mwanzo tulikuwepo tunaongea na mkuu wa wilaya, tulikuwa tunaongea na mbunge, tunaongea na diwani, lakini uliofika leo ni kitofu cha wote hawa. Wewe ni maamuzi wote hawa. Sisi hapa tuna kilio cha daraja. Kuna wanafunzi 300 sijui ng'ambo ile wanakuja shule ya msingi pale, lakini wanafunzi hao mpaka kufika wanafunzi pale shuleni muda wa masika, mafuriko akishafika pale, mwanafunzi kumtia ndani ya maji kufika kwenye elimu, elimu bure, mzazi hana matema mtoto wake.
Mimi kwa jina naitwa Bakari Muhammad Ming'wenyo aka wananiita waziri wa ziki na mipango ya ghafla. Kero, tunaingia kwenye kero. Mheshimiwa Katibu, kuja kwako mimi niseme kwamba bado tunabahatisha kwa sababu tulikotoka mbali, lakini tusibahatishe na usituchukulie kwamba yule bwana alisema tunabahatisha basi hapo tilia mbali bwana. Kwa kweli tuna kero ambazo zimepitia katika wilaya ya Kibiti kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi kwa kweli sijamuona, lakini mkuu wa wilaya kesha kuja zaidi ya mara mbili. Kero hizi hata moja lililokuwa na nafuu kwangu mimi nasema hakuna. Na niseme kwamba kwa jaribu mpakani, jaribu magharibi pamoja na hii motomoto Uchembe, hata nafuu moja hakuna. Kero hizo kama zifuatazo. Moja, barabara. Kama mmepitia barabara hii, matukio ya mlioyaona, maana yake kutoka masika ya mwaka jana mpaka hivi hali ndio ile. Kuna watu wameuziwa maeneo, wakaahidi watajenga barabara, watatoa mchanga, mwisho wake ndio hali ile. Wakati halmashauri ilitujengea barabara yetu tulikuwa tunatelezea tu kuja hapa. Lakini sasa hivi akinyesha mvua pikipiki shilingi 5,000. Sasa hivi hamna mvua, pikipiki shilingi 3,000. Sasa tunakupa wewe kero hizi zisiwe kama tunabahatisha kama walivyokuwa wametufanya wenzao.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, malalamiko yangu maana yake bado yapo kwenye hali ya wilaya ya Kibiti, mimi siijui. Na sijui kwa nini viongozi wa wilaya ya Kibiti wasitutajie kwamba mwisho wetu sisi wapi kuhusiana na mpaka wa Kibiti na Mkuranga. Umekuwa kitandawili. Kwa kawaida viongozi wetu wanakuja wanatuambushi ambushi, tunakubali, tunasikiliza, lakini kutuita kwamba jamani nyewe wa Mkuranga nyewe wa Kibiti mpaka wenu ni huu. Humu humu humu, hilo halifanyiki. Lakini tunaambiwa kwamba mpaka unajulikana. Sasa kujulikana kwenyewe sisi wakazi wenyewe hatujui. Hivi leo hapa viongozi wanasema tunawashtaki, lakini ninasema kwamba nipotelea mbali waseme tunawashtaki, lakini bado tunalilia haki yetu ya kutaka kujua sisi wana motomoto mpaka wa Kibiti na Mkuranga uko wapi?
Mimi nimuelewa sana kwamba aliyekuja ni mtu mkubwa kuliko muuni aliyokuja kule Ndutu. Mimi ninaelewa mno. Huyu tukimwambia si hatumtaki katibu nini mkuu wa wilaya, huyu ana haki ya kumuondoa. Tukisema hatutashirikiana na mkuu wa wilaya, huyu ana haki ya kumuondoa. Mimi hilo ninalielewa. Isipokuwa nilichokuwa nakizungumza, kwa nini mkutano wa wakulima na wafugaji hata kama unahusu motomoto usiwekwe kwa wakulima wenyewe wanakokaaga miaka yote? Hiyo ndio ilikuwa pale nilinasa pale. Sasa huko tutoke. Kwa sababu mheshimiwa katibu, mikutano yote anayokuja mgeni unakuwa huko huko walani. Kwanza unaangalia ile mandhari ilivyo. Na lalamiko tunalokupa pale, jiografia tunaokuonesha unaiangalia. Ilikuwa maana yetu sio kuuweka hapa. Sasa hii inaonekana kama inavurugwa vurugwa vile, kama kuna mtu au watu, sijui mwenyekiti ndio anavuruga vuruga, sijajua. Sasa huko tutoke. Mheshimiwa, kero kubwa ni wafugaji. Nitatoa histori kidogo fupi tu nivumiliwe. Katika kipindi kilichopita, wakati wilaya ya Rufiji hii kata ya Bungu, zilikuja waraka ndani ya vijiji. Kila kijiji kinachoweza kupokea wafugaji basi waongee, warudishe majibu, na maamuzi hayo yasiwe ya mkutano, yasiwe ya halmashauri ya kijiji, iwe ya mkutano mkuu wa kijiji. Jaribu mpakani, tukakaa tukasema eneo letu sisi dogo la Ndutu hatuwezi kukaribisha wafugaji. Waraka nini, barua ikaenda. Wenzetu wa Uponda wakati huo wakasema sisi tunalo eneo, lakini kijiografia ukiangalia kimpaka ile eneo lao ni dogo. Kwa hiyo wakakubali kuleta wafugaji, wakawaweka wafugaji. Hili tatizo ndio limekwenda mpaka leo sasa, nafika mpaka wenye viti wanapigwa. Na swala la mpaka leo lizungumzia yule bwana, mpaka umeshatembelewa. Alikuja mheshimiwa afisa ardhi wa wilaya. Baada ya kuja tukatembea naye, akatuonesha jiwe la huku na jiwe la huku. Kisha akapanga siku aje sasa tupige mita 300 300 ili tuwekwe nini? Ziwekwe beacon. Lakini siku hiyo bahati mbaya alipokuja ninataka kufanya tendo hilo, wenzetu wa Uchembe wakaja kundi hapa, alitafanyika, likifanyika damu itamwagika. Afisa ardhi akaona pa kumwaga damu, mimi kinachoniponza nini? Akakusanya vitu vyake akaondoka. Taarifa ikenda kwa mkuu wa wilaya mpaka leo. Na akija kila anayekuja tukimwambia swala la mpaka, anajua huo mpaka ukishawekwa maanake wafugaji hawana sehemu. Eneo kubwa la jaribu mpakani ambayo ndio la motomoto. Sasa kuja kwako wewe, kwanza tunaomba ulichukue hili na kama kazi ukalifanyie hili. Kwa nini GPS nini, kwa nini bikoni haiwekwi ndani ya mpaka huo? Nafikiri unanielewa mheshimiwa. Kwa hiyo jambo kubwa ni hilo. Kwa hiyo matatizo mengine ambayo yaliyopo ndani ya kijiji chetu mpaka sasa hivi kuna matatizo kama vurugu mechi, hatuna tunachokijua.
Kwa jina naitwa Ndugu Shija, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibiti, ambaye ndiye tuliyewaomba ridhaa 2020, mkatuchagulia viongozi wetu, mkamchagua Mheshimiwa Rais, mkamchagua Mheshimiwa mbunge na mkatuchagulia Mheshimiwa diwani. Lakini mwaka 2024 Tulikuja kuomba ridhaa. Japokuwa sikuwa mimi Shija, alikuwepo katibu mwingine na viongozi wengine wa chama. Walikuja kuomba ridhaa ambao mkamchagua mwenyekiti wa kijiji na ujumbe wake wa serikali ya kijiji. Na leo matatizo yanayotokea kwenye maeneo yetu, hamwezi kumtaja mtu yoyote kumpelekea lawama hizo isipokuwa Chama cha Mapinduzi na viongozi mliowapa ridhaa. Kwa sababu gani? Sababu ndio mliowachagua kwenye uchaguzi. Kuja kwangu mimi hapa, nimekuja mimi kwa sababu ndiye tuliokuja kuomba ridhaa ya kutuchagua. Likitokea jambo lolote likashindwa kutatuliwa, anayelaumiwa wa mwisho ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza na watu wote, wananchi wa kada na vyama tofauti na dini tofauti, sababu ndio waliotupa ridhaa. Hatukuchaguliwa na wana CCM peke yao. Sasa kama mtendaji mkuu wa chama nimeyapokea yote na kwa ufafanuzi ufuatao. Jambo la kwanza ni kuhusu mipaka. Nadhani Mheshimiwa Diwani ameeleza vizuri. Kuhusu mwekezaji, Mheshimiwa Diwani ameeleza vizuri. Na ile kwenye halmashauri kuu alizungumza nikiwepo, kwenye baraza lililopita wamelizungumza nikiwepo namna ya yule mwekezaji, na bahati nzuri alikuwepo kwenye baraza, aliitwa kutoa ufafanuzi kuhusu mazingira anayofanyia kazi, lakini pia kuhusu namna ya kulipa stahiki zinazotakiwa kwenye kijiji na halmashauri. Lakini pia lazima yawepo makubaliano kama diwani alivyosema. Mbali na kulipa zile ushuru, lazima yawepo makubaliano ya namna ya kuihudumia jamii ambayo yeye anafanya nayo kazi. Ndio uwekezaji wote huko hivyo. Nafikiri sasa hiyo ni jukumu la viongozi wa serikali ya kijiji na mwekezaji kukaa kuona namna gani wanatekeleza yale makubaliano ya awali kabla mwekezaji hajaanza shughuli za uwekezaji. Jambo jingine ni jambo ambalo kiukweli mimi natoka kwenye jamii ya wakulima na wafugaji, na maneno yanayosemwa na wafugaji siwezi kuyakataa kwa 100%. Kwa nini siwezi kuyakataa kwa 100%? Kwa sababu vitendo wanavyovifanya na hakuna hatua zinachukuliwa, tafsiri yake wanayosema yana ukweli. Kama wanasema wamewaweka viongozi kwenye mfuko na wanafanya vitendo vya uvunjifu wa amani na hakuna hatua inachukuliwa, tafsiri yake ni kweli wanaweka tu kwenye mfuko. Na mfugaji haoni shida kuuza ng'ombe kwenda kupeleka hela. Lakini wahakikishie hapa na udogo wangu hakuna mfuko wa mfugaji yote unaweza kunitosha. Kwa nini? Kwa sababu dhamana tuliopewa ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye majambo kama haya. Mheshimiwa Rais mwaka jana akiwa kule Morogoro, alipokuwa anaongea kuhusu masuala ya wakulima na wafugaji, alitukumbusha mambo mazuri kabisa kwamba mkulima anamtegemea mfugaji na mfugaji anamtegemea nani? Tuishi kwa kupendana na kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye migogoro. Kwa tafsiri yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anapeleka ujumbe kwa sisi wasaidizi wake namna gani ya kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji kwenye maeneo yetu. Sasa ziko taratibu za wakulima na wafugaji kuishi pamoja, hususan kwenye maeneo ambayo yaliwapokea wakulima. Lakini leo kwenye kijiji cha Motomoto wakulima hawakuwapokea wafugaji. Tafsiri yake ni kwamba wafugaji wanapaswa kuishi kwenye mazingira waliopokelewa kule kwa kufuata taratibu za matumizi bora ya ardhi waliopangiwa kwenye kijiji walichopokelewa. Kutoa mwanya kwa mfugaji kwenda kokote anapotaka ni kuanza kutengeneza migogoro na wakulima. Leo zisipochukuliwa hatua za makusudi juu ya wafugaji kuendelea kuvamia maeneo ya wakulima, migogoro ya mkulima na wafugaji haitakoma. Maelekezo yangu kwa serikali, sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao mmetupa dhamana ya kuongoza dola, tukimsaidia Mheshimiwa Rais, hatutavumilia kuona mfugaji anakuwa sehemu ya kuvunja amani kwa wakulima.
Lakini pia kama Chama cha Mapinduzi tunalaani kivikali kitendo kilichofanywa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa kushambuliwa na mfugaji mpaka kushona nyuzi 12. Kama mtendaji mkuu wa chama nitaendelea kufuatilia kwa karibu. Leo nilikuwa kwa mkuu wa wilaya kufuatilia mwenendo wa kesi ya mwenyekiti aliyovamiwa na kushambuliwa. Tunashukuru iko kwenye hatua nzuri. Tunaviachia vyombo vya ulinzi na usalama, tunaiachia mahakama ikatende haki juu ya mwenyekiti wetu ambaye amevamiwa na kujeruhiwa na mfugaji. Lakini pia serikali lazima iwe macho kwenye vitendo vya namna hii. Na sisi kama chama tunaendelea kuisimamia serikali kwa kwamba mazingira ya wafugaji wasijione wako huru kwenye nchi kuliko mkulima. Leo tumeona kimetokea motomoto, kesho kitatokea kwingine tena tusipochukua hatua. Lakini leo nimesikia malalamiko hapa, anasema mama pale mwaka, nimeona pale ile barua tangu 2019 anahangaikia haki yake ya milioni 1 maeneo yaliyolishwa na wafugaji heka 1.5. Mpaka leo miaka 5 hajalipwa, na mfugaji yupo na hakuna mtu anachukua hatua. Mama, nimelibeba hilo na nakuhakikishia wiki hili linalokwenda huyo mfugaji kama yupo hapa atailipa milioni 1. Jambo nyingine niwaombe ndugu zangu, kipindi hiki ambacho tunaelekea, kwanza tuna mabadiliko makubwa sana ya hali ya hewa. Hakuna mvua za kutosheleza. Kwa kilimo tunachokifanya na mazingira tunayokuwa nayo yanaleta changamoto kwa wakulima na wafugaji. Lakini sio sababu ya sisi kuendelea kutengeneza migogoro kati ya mkulima na maeneo ya malisho ni makubwa. Kufanya vile ni makusudi kwa mfugaji kupeleka ng'ombe zako kwenye mashamba ya wakulima. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kusimamia hilo kwamba hatutaruhusu mfugaji kupeleka mifugo yake kwenye mashamba ambayo yameandaliwa vizuri na mkulima kwa malengo ya kupata chakula na mazao ya biashara. Hatuweza kuruhusu namna hiyo. Na tutakuwa na vikao hivi karibuni. Tuendelee kutoa maelekezo kwa serikali kuelekeza namna gani ya kutatua migogoro ya mkulima na wafugaji bila kuleta athari za kuvunjifu wa amani kwenye maeneo yetu. Lakini jambo la mwisho ni waombe sana. Bahati nzuri tuko kwenye mwezi mtukufu, tuko kwenye Kwaresma, tuliofunga wengine. Niwaombe sana tuwe na utulivu, tujitoe tayari kwa ajili ya uchaguzi. Mama yangu, unajua umeongea kwa uchungu sana kuzuia watu wasifanye uchaguzi. Ndio kila kitu. Uchaguzi ndio kumpata kiongozi. Haya majambo tunayoongea leo, kama huna kiongozi utayaongea kwa nani? Lazima uwe na kiongozi wa kwenda kumwambia hayo ambayo unataka kumwambia. Kwa hiyo niwaombe tujiandae vizuri kushiriki uchaguzi, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kazi na utu, tunasonga. Kazi na utu. Utu ndio utu tunaosema leo. Kwa nini mwenyekiti apigwe? Kwa nini mashamba yetu yalishwe? Ndio utu. Lakini kazi ndio tunazozifanya, kwenda mashambani, kwenda kulima. Lakini mwisho wa siku lazima tusonge mbele, maisha mengine yaendelee. Si naelewana ndugu zangu? Niwahakikishie, na nyinyi mtakuwa mashuhuda kwenye mti huu tuliokaa leo, kwa matokeo ya yale tuliyozungumza leo.